Narudia hivi, katika maisha yako kama mtu wa Mungu au kama Mkristo, usiishi kama watu wengine wanavyoishi, kwamba asubuhi imefika, unatoka nyumbani, unaenda kwenye majukumu yako kila siku hivyo hivyo, haujawahi kutenga siku au muda maalum wa kusema hebu ngoja nikae nijitathmini mimi mwenyewe, hivi nimefanya kitu gani kwa muda huu? Ni mwezi umekatika tangu tumeanza mwaka mpya 2022, ni jambo gani hasa nimelifanya? Kama ni kwenye huduma, lazima ujiulize, kwenye huduma nimefanya nini? Kitu gani ambacho naweza nikakielezea hata kama watu wengine hawakioni, wewe binafsi. Kwa sababu maendeleo yanatofautiana. Kuna maendeleo yanayoonekana kwa macho na kuna maendeleo yasiyoonekana kwa macho. Mfano, kama mimi nilikuwa na upumbavu fulani kwenye akili yangu, nilikuwa sijui kama Dar es Salaam ni mkoa. Leo najua. Sio lazima kila mtu ajue. Mimi mwenyewe najua. Nilikuwa sijui Dar es Salaam ni mkoa, ila sasa najua. Kwa hiyo sio kila maendeleo yataonekana kwa macho, na ndio maana unatakiwa wewe mwenyewe ujitathmini. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yake, kipengele hiki cha kujitathmini ni cha muhimu sana. Na hiki ni kipengele sio lazima kiwe kila baada ya mwezi mwezi. Kila siku unaweza kujiwekea tathmini yako, kila wiki unaweza kujiwekea tathmini yako, kila mwezi unaweza kujiwekea tathmini yako, kila baada ya miezi mitatu, kulingana na malengo ulionayo. Hakuna maendeleo yoyote yanayokuja kwa ghafla. Yaani umekaa tu ghafla, nyumba hii hapa, kampuni hii hapa, biashara hii hapa, kila kitu hapa. No, kinaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili. Sasa katika hatua za kujitathmini utagundua kwamba hapa sikufanya vizuri, hapa nilikosea, hapa nilifanya zaidi, hapa nipunguze, hapa niongeze zaidi. Hii ni muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maisha yako, kabla hujafanya mavitu makubwa, kabla hujamuomba Mungu akuletee mambo makubwa, ikitokea Mungu anatuma watu wa kuhoji, wakuchunguze, watagundua hatua gani uliyoifanya. So mtu yoyote ambaye anataka kupiga hatua za maisha asikwepe kipengele kiitwacho tathmini. Tathmini inalingana na mambo unayofanya. Mimi nitajitathmini kwa namna gani nimeathiri maisha ya watu. Kuathiri maisha ya watu sio kwa ubaya, inategemea ni kwa uzuri au kwa ubaya. Ulikuwa huna kodi ya nyumba, nikakupa kodi ya nyumba, nimeathiri maisha yako. Ulikuwa huna furaha, nikakupa furaha, nimeathiri maisha yako. Ulikuwa na amani, nikaharibu amani yako, nimeathiri maisha yako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuathiri matokeo, kuwa na matokeo chanya kwenye maisha yake, kipengele cha kujitathmini lazima kiwepo. Amen. Sijui kama naeleweka hapo. Umenipata vizuri? Usikae tu kama mtu ambaye hajui anapokwenda. Usikae tu kama mtu ambaye hajui nini kinaendelea. Usikae tu kama mtu ambaye hana pa kwenda. Mtu ambaye umejichokea na maisha, yani umekaa tu sasa kwamba ikitokea nimepata bahati ya kupewa ajira sawa, ikitokea sijapewa sawa, ikitokea nimekula sawa, ikitokea sijala sawa, ikitokea kuwa mtu ambaye unajitathmini. Thamani ya mtu haiwekwi na mtu, thamani ya mtu inawekwa na yeye mwenyewe kwanza kabla watu wengine. Thamani yangu mimi kabla hujanipatia mimi kwanza na kisha naitengeneza. Kwa sababu ukinikuta sehemu za ovyo kuanzia dakika ile utanishusha. Aliyenipeleka pale ni nani? Ni mimi mwenyewe nilijipeleka pale. Kwa hiyo thamani ya mtu haijawa thamani kama yeye mwenye thamani yake ajitengeneza thamani yake. Kwa hiyo wewe ndio kutengeneza thamani yako wewe. Mimi nimejitengenezea niwe hivi. Wakati mwingine tunaweza kusema hivi, anajisikia, anaringa. Acha watu waseme anajisikia na anaringa. Unajua kabisa kwamba anachokifanya hapa naitengeneza thamani yangu. Wakati mwingine kuitengeneza thamani kunachukua muda mrefu. Kuitengeneza thamani kunachukua miaka, muda mrefu sana. Lakini si ukitokea kwenye yule uliyekuwa unamtaka, kila mtu anasema hivi, wow, yule dada ni mzuri sana, ni mfanya biashara mzuri, ni mshauri mzuri, ni mwalimu mzuri. Lakini wakati unajitengeneza walikuwa wanasema unaringa. Kwa hiyo tathmini hii ambayo nakueleza saa hii itakusaidia kujua hapa sijafanya vizuri, hapa nimefanya vizuri, hapa nimepatia na hapa nimekosea. Huyu sio mtu sahihi wa kwenda naye, huyu ni mtu sahihi. Haya yote utayajua sio kwa kufundishwa kanisani. Wewe mwenyewe kaa, jifanyie tathmini. Amen. Amen.